Ni ya pili, nataka ni kukaribishe kutaka kuelewa ya kwamba mambo yote ambao umekuwa ukitamani Mungu wetu anakuja kuyafanya. Kwa sababu gani? Yeye amepanga mpango tayari, na kama vile nilisema wakati ule mwingine, Mungu ametukumbuka na akatuambia kwamba yeye ako tayari kutubariki, ako tayari kutenda makubwa katika maisha yetu, na ningependa kila mtu atamani. That's why morning nikaweza kuambia kwamba usikubali kuomba maombi ambayo inakaa ni ya bure. Maana yake unaweza kuomba maombi na haiendi mahali popote. Usikubali kujifunga kama hakuna kitu itafanyika. Jifunge ukijua nimejifunga because I want this and this. Ukijua una capacity ya kusimama na kusema ninataka Mungu anifanyie hii na hii na hii. Jina la Bwana ipewe sifa. Mwathani arogocwo. Tondu twanahoya ihinda inene, tushaomba muda mrefu, kujifunga kula na kunywa, tushajaribu hata kufanya mambo mengi, lakini kwa sababu wakati ingine hatuna imani, kwa sababu wakati ingine hatutii maanani, yani tunafanya maana imetangazwa, tunafanya kwa sababu imefika wakati. Wakati ingine tunafanya kwa sababu tumesikia Mungu amesema tuombe. Lakini ni vyema mtu kujihoji na kutaka hakika kuona ya kwamba ni kweli tunaomba, lakini baada ya maombi nitapokea nini? Baada ya maombi nina faida gani? Kuomba nimeomba ni kweli, lakini nina faida gani? Naweza sema ati lakini si niko na watoto, si niko na kwangu, hata silipi nyumba. Useme basi wachana nikae naye. Maombi inaweza kukupea protection katika maisha yako. Shetani akijaribu kukufikia anakosa kukufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda mzuri. Dada yetu wakati tulikuwa pale, nisikia akisema kwamba ile maombi tulikuwa tunaomba pale, ule mwenye pale alikuwa anaona tunawaka moto, jaribu kutupia sisi mambo fulani, haikutufikia. So maombi, jambo la kwanza ni nini? Ndaiga niki? Protection. Maombi inakuletea baraka. Maombi inakupea ujasiri na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi inafanya mtu apatikane, yani aonekane, upate kibali mahali kwingi. Usipokuwa mtu wa maombi, kuna mambo mengi inakaa inakwama. Ũrakora mũndũ wĩna kaburana ka mĩaka mĩingĩ, kaburana ka mĩaka mĩingĩ kana kagoti ka mĩaka mĩingĩ, mũndũ ũcio ũkoraga nginya nĩ aramenyeka nduma-inĩ. Lakini Mungu anasema kwamba, neno la Bwana anasema kwamba anatutoa utukufu huu, anatupeleka utukufu mwingine. Saa ile unaona mtu anakaa area moja, hakuna kubadilisha. Kama ni nywele ni ile tu desturi, kama ni mafuta ni ile tu. Kuna level tunafaa kuingia wakati tunaomba na wakati tunaishi. Simama vyema. Juzi tu nimepigiwa simu na watu wa media, sijui ni media ya Kenya hii yetu, sijui ni wa stations gani, wa stations gani. Kaniambia kwamba nimechaguliwa mimi moja, kuna maombi inaombwa Nakuru mzima. Kasema mimi ninakuwa mmoja na nisiulize maswali. Wenyewe wameniona nikihubiri kwa TV na wananijua sasa vizuri. So wanataka niwe mmoja wao. Wacha nikuulize swali. Wakati unaomba, Mungu anaenda akipeleka mtu level zingine. No ũngĩikaraga ũguo nĩ tũrahoya, no thĩinĩ waku lazima usikie kuna level unaingia. Kuna mahali pengine unaingia. Uwe mtu vibrant, mtu ambaye si wa kuomba kama unasikia baridi. Ukianza kuomba, omba bila uoga, uone mambo itafanyika. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Lakini baada ya maombi Nataka nikwambie mambo kama haya ya kwamba wakati umefika sasa, baada ya mtu kuomba, baada ya mtu kukaa kimngojea Mungu, yeye huja na kufungua mlango katika maisha yake. Mungu huja na kutenda maisha yako inakuwa si vile ilikuwa, inakuwa ingi na webundithie muno. We ndũrĩ mũndũ thaa ciothe wa kukaaga ati wewe ni wa kuamkia kila mtu kiti. Wacha siku moja hata wewe watu wakuamkie kiti. Siku moja tulikuwa tunaongea na mke wangu, nikamwambia kwamba ninaona kuna level Mungu anapeleka kanisa. Sijali ni kwa sababu ya nini na nini na nini, lakini kuna level Mungu anazidi kuingiza kanisa. Kwa sababu gani? Mbeleni ni mimi nilikuwa nahubiri kila mahali, si kweli? Neguo saa hizi si watu wengine wanahubiri na mimi siko pale. Ona arĩa mathira makiuga anasema watu wahubiri na yeye hakuji, sikuji juu ninalea, wacha wahubiri. Na nikasema wamezoea kusemaga amen wakihubiriwa. Sasa hata wao wacha waende waambiwe amen. Piga Bwana Yesu makofi kama umeshika. Ndĩnditũrĩte hunjĩtie nao makaugaga atĩa? Mwangi mnasemaga aje? Saa ile mnasema amen nikihubiri, si hata wewe hubiri, watu wengine waseme ũrĩa Jesũ rũhĩ rũngĩ. We ni lini utaambiwa amen? Ama kila siku ni wewe unasema? Si hata wewe siku moja ufanye jambo watu waseme amen. Tunashika, tunaelewana? So ni vizuri mtu na yeye isiwe ni wa kupokea tu, hata wewe uwe wa kufanya nini? Sasa hivi ulikuwa unahubiri jana, walikuwa wanasema amen, na wengine hapa miaka nyingi umekuwa ukisema, lakini jana umeambiwa zeti kwa mroida hivi. Uliza jirani yako, wewe utaambiwa lini amen? Amekwambia ni lini? Tutie kuhanaga na andu ikuthikagiriria. Hata sisi tuanze kuwa watu ambaye tunaenda tunafanya jambo mahali, hata sisi tuambiwe. Na unaona mtu anakuja anasema appreciate pastor. Hata ukiitwa pastor usijali, haikulagwi. Wewe hapana jali. Hata ukiitwa pastor na watu wengine, wewe ndio uitwo. Thina wewe. Ni nani tulikuwa naye akaitwa pastor? Sijui kama ni huyu ama ni huyu. Aitwe. Kwani wewe kwa thina wewe? Bwana asifiwe sana. Kwani mimi ndio nitasikia vibaya nikusikia mimi ni baba ya mapasta wengine? Si nitasikia vizuri mama Jemima? Ni nione hata watu wengine wanasema yule ndiye baba yake wa kiroho. Ona apostle aikenaga menya ndi gũkũ na nyona mi to nĩ anyonaga ananifuataga. Si anasikiaga vizuri? Na mimi nitasikia vizuri nikiona watu to gũikaraga ndigũthikĩrĩria magacoka makainuka. Hata wao wafanye nini? Wasimame waambiwe aje? Pigia Bwana Yesu makofi. Baada ya hapo, nataka sasa nisome neno la Bwana. Tuingie katika kitabu cha Isaia, madakika zenye zimebaki. Isaia 54 ni mahali zote tunajua. Isaia 54 inasema ya kwamba imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeachwa, aliyeolewa, asema Bwana. Piga, piga nini? No, panua mahali pa hema yako na watandaze mapazia ya maskani yako, usiwakaze. Utaenea. No. Dennis, nisomee, nijua sioni vizuri hapa, hii light ulipoesha sana.
Some. Kama mwenye amepata asome.
Wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vikingi vya hema yako.
Ehe.
Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Ehe. Yes. Fikisha hapo tu. Utajisomea kwingine sababu ya masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba imba wewe usiyezaa, panua sauti yako na upige kelele. Kwa sababu gani? Ni kufurahia, ni kelele za furaha. Tunaambiwa tupanue hema zetu kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu amepanga baraka katika maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu ametengeneza njia tayari, amesema mahali ulikuwa unaona ni kidogo, sasa anza kufanya nini? Kupanua hema yako, maana baraka itakuwa nyingi. Biblia imesema kwamba Mungu atakubariki. Kwa sababu gani? Zile baraka umekuwa ukiona kidogo, mahali umejiwekea territory kidogo, panua zaidi, maana baraka itakuwa nyingi kuliko hapo umeweka mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo siku ya leo Mungu anatuambia kwamba tupasue sauti zetu, tuimbe wimbo mpya, maana baraka zetu ni nyingi. Mungu amepanga kutubariki, Mungu amepanga kutuinua, Mungu amepanga kutengeneza njia, Mungu amepanga kutenda makubwa. Kama ni magonjwa umekaa miaka nyingi hajapona, Mungu amepanga kukuponya. Mungu amepanga kukusimamisha. Ikiwa ni biashara imedhoofika, sikia na usikie vizuri. Baada ya hii maombi, Mungu ametengeneza hizo biashara zitaweza kusimama katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ni watoto unashindwa watasoma namna gani, nimekuja kukuambia ya kwamba hao watoto watasoma vizuri, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba wewe ambaye huzai ukaweza kuimba wimbo, maana watoto wako ni wengi kuliko wa wale ambao ako na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ambaye anaona mambo yake imedhoofika, yeye ambaye anaona mambo yake imeharibika, Biblia inasema ya kwamba aimbe wimbo, maana njiani baraka zinakuja, njiani baraka ndizo hizo zinaingia. Yeye tu ni kusema amesema, anza kuimba wimbo, maana nimepanga tayari. Na kama Mungu amesema amepanga, ni nani mwingine atapangua? Kama amesema amefungua mlango, nani mwingine atafunga hiyo mlango? Yeye ametabiri na amesema ni wakati wa kuimba wimbo ambaye ni wimbo ya kumwimbia Bwana, ni wimbo ambaye ni ya kumtukuza, kwa sababu amepanga kufanya mambo mazuri, hata ile watu hawaoni kama haiwezi fanyika. Yeye amepanga kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwĩna maũndũ tuonaga maya matingĩhoteteka, kwĩna maũndũ tuonaga maya tũtingĩhota, kwĩna maũndũ tuonaga ona tũngĩtana gũtingĩhoteteka. Hihi nĩ ciana iremete, hihi nĩ maũndũ maitũ mathũkanĩte, mĩciĩ itũ ndĩrũgamĩte. Wakati umefika, Mungu anatuambia yeye amepanga tayari kutusimamisha, yeye amepanga tayari kutuinua. Sikia nikwambie, wale wamekuwa wakiona kama hutaweza, hey, hey, wacha nikwambie, baada ya hii 40 days kuisha, wataanza kuimba wimbo mwingine. Tuliona huyu mtu kama hawezi, tuliona huyu mtu kama hawezi simama, maana wataanza kukutafuta. Haleluya! Wataanza kukutafuta kwenye wewe unakaaga, wataanza kutafuta appointment. Sikia nikwambie, saa hizi unaona kama haiwezekani, hata unanitazama unaona kama ni ngumu, unaona kama haiwezekani, lakini nataka nikwambie, hayo macho inaniangalia ndio itaniangalia wakati ule na iseme ya kwamba ni kweli tulikuwa tunaona akisema, kumbe imefanyika.
Haleluya! Watu wataanza kuulizana alifanya kitu gani? Niligundua siri, kutafuta Mungu, kuomba na kufunga na kukaa ndani yake na kumutii yeye. Hiyo siku zimebaki, ni vyema kumwambia Yesu ya kwamba niko tayari, ukibariki wengine usinipite Bwana, mimi niko tayari. Ukisimamisha wengine uweze kunisimamisha, ukija kutembelea wengine na mimi Jehova usiniwashe, mimi niko tayari. Haleluya! Kwani kunayo matumaini ya mti kama imekatwa inaweza kumea tena. Biblia inasema katika Ayubu ya kwamba mti inaweza kumea tena, bora tu inasikia harufu ya maji, mizizi yake imeingia ndani, hivyo basi inaweza kumea tena na kumea majani mengine kama miche. Sikia nikwambie, kĩu gĩkuĩte Ngai nĩaroka gũkĩarahũra, kĩu gĩtarĩ na hinya Ngai nĩaroka gũkĩrũgamia. Ngĩti ĩyo wonaga ta ĩtangĩakĩka, Ngai nĩakũmĩaka. Kũu kuoneka ta gũtangĩtonya ngari, Ngai nĩakũrehe ngari. Kũu kuoneka ndũngĩkĩra fence njega ya ihiga, Ngai nĩaroka. We kotaretĩkia? Haleluya! Ngai nĩaroka gwĩka nĩ tondũ nĩwe ũroiga atie tayari, njĩtai na nĩngwĩtĩka na nĩngwĩka maũndũ manene marĩa inyuĩ mũtangĩmenya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia hapa, wewe anza kupanua nini? Hema yako, panua. Hata wacha maswali, wacha kujiuliza. Dennis alikuja akaona sasa nimeweka gate, kama ni ya mabati kubwa gari inaweza kuingia, sababu najua gari yangu inaku. Are we together? Nani mwingine anaamini hivyo? Na ndũgekĩre meciria ma Probox. Tunaongea mambo ya gari, ti tuktuk, mambo ya nini? Na unaona wazee sasa wote ni sasa ni kama Mungu amewapea gari za nĩ mũkaga nacio ciku ndamwĩrire mũkaga nacio mũkaiga gũkũ mwambĩrĩrie gwetha parking cianyu ona rĩrĩa ngari ĩgũka mũkaiga haha mũkaiga hau. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ni nyingi ziko, ni vile watu unaona hivyo mvua inanyesha, hivyo ndivyo baraka zinakuja. Ngai anjĩrire njũke ndĩmwĩre atĩ irathimo nĩ iroka, ũguo tũrahoya ti tũhũ. Hivyo tunaomba sio bure. Baraka ziko njiani zikija, na zinakuja kwa wale wanaamini, wale ambao ni watiifu, wale ambao wanaweka tumaini kwake Mwenyezi Mungu. Anakuja kuwainua tena, anakuja kuwasimamisha katika jina la Yesu. Kanisa la Jehova, hatutakaa tena kwa kuchoka. Tunaondokea maroho ya kuchoka, maroho ya kudhoofishwa haitakaa na sisi tena, maana Bwana anasema ya kwamba anakuja kutubariki. Lazima tumuombe saa hizi hatuna, hata tukiingia nazo, tukiingia katika hatima zetu na mali na amani, lazima tutaendelea katika jina la Yesu. Hũrĩra Jose rũhĩ rwega. Kunayo maroho huwa inagadhamizaga watu. Naambia mtu hiyo ni mahubiri ile ya kawaida. Ambia jirani yako, we sikiliza vizuri, mwambie we sikiliza vizuri. No kono thaa ici mũranyona ngĩũka haha ũguo mũtiramenya ngĩũka, mũrĩigua haha mĩrango ĩkĩgwa pu pu. No thaa ici ya ngari Mwathani arogocwo. Ũkore ona rĩu ndiragiĩka nĩkĩ maũndũ meho. Kĩrathimo to ngari, mambo ni mingi. Ndwambĩrĩrie gwĩka atĩ meciria, wambĩrĩrie kuona gwaku mũciĩ. Haleluya. Rĩu kũrĩ matarĩ maka ngĩti, aka ngĩti we anza kuweka kujenga nini ti ya kibikibi, ngĩti nene ya nga tondu rĩrĩ okorwo ndũrĩ ũragũra rĩ, ithe wa irimũ to nĩakũgũra ngari rĩ, kana ithe wa kana Mwangi kana anybody, nyina Shiro, nyina wa ũrĩa, si atanunua ngari. Tukisikia tumeguzwa na Mungu, tuje tukuletee ka shopping, tutawashaga gari kwa jirani. Ndũgĩake gate nĩkĩ we? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jenga nini? Jenga gate. Na ambirie kuhanda ũhande tũmahũa wega ũguo. Niliona kijana wangu ule mkubwa ametengeneza mahali ati maua itakuja iwekwa mahali gate itafika mahali pake itakuwa. Katengenezea mama yake ka kitu kazuri hivyo. Na maua itakuja iwekwe hapo.
Ngamenya ũyũ arĩ roho-inĩ no ndikũmwĩra kĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Niliwaambia tuanze kujifunza kama ni kufaa, anza kufaa vile Mungu atakuwezesha. Onokorwo kuo nĩ gatene kahũre bathi gaikara wega tũrathiĩ level ĩngĩ. In Jesus name. Mama Jemima anaweza toa ushuhuda yangu vile nilikuwa na kaguo kamoja kalikuwa kabeji kamoja tu. Tulikuwa tunakafuaga Friday kasuti hiyo peke yake. Yake na yeye alikuwa na ingine inakaa beji. Ilikuwa inakaa kubwa. Kishimo hapa kubwa. Hiyo sasa ni bibi ya pastor na pastor. Anakuya ore una ona ndiũĩ ona ana yani yathire kũ. Bwana asifiwe sana. Vijana wadogo wanasemaga ti waliomoka. Kuomoka sijui na malanguage zilitokaga wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ihinda rĩakinya. Haleluya. Ihinda rĩakinya. Ngai nĩagatũma kĩ? Meke atĩa? Na gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũkũgiria Ngai oke gwĩka atĩa? Kĩrathimo nĩ kĩ? Excuse me. Can somebody answer me? Baraka ni kitu gani? Jambo la kwanza ni kutolewa hiyo level huko uende to level ingi. Sasa ile umebarikiwa, unaweza ondolewa ugonjwa yote. Jana kuna mama moja alinipigia simu na akanitumia sadaka mzuri. Na simu tu nilimwombea mahali fulani. Na niseme kwamba hiyo ni baraka, maana kitu nitaka kufanya si nitaifanya sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siliwaambia asubuhi hapa, wewe endelea kung'eng'ana kukaa na Mungu. Mwambie na undukamukume, si ni baba yako? Mwambie, mwelezee na baraka zitakuja, maana zinaniginia. Siona anasema aje? Imba wewe usiyezaa. Maana watoto ni baraka. Sema baraka. Watoto ni inamaanisha baraka. Watoto wengi, watoto wengi. Ni kumaanisha utapata baraka nyingi mpaka majirani wataanza kuuliza, no oi, ngĩrĩkia. Nani anajua? Ni nani hapa? Si wewe ndiye Mungu anangojea ili ukiinuka uinue familia yenu yote. Mwanyita ndauga? Nyina Shiro. Ngai agĩkũrathima mũno rĩ. Si utaweza kusimamisha familia yako nginya itha wa Shiro mwenyewe. Ndekuga ati mama amenilalia, hapana. Baraka zikiingia zimeingia, sababu ni kama mto. Mto ikikuja ijuage hapa kuna mshakweti isimame kwanza. Hapana. Baraka zikikuja zinapeleka mpaka mchanga, mpaka maria, mpaka mishakwe, mpaka mahuti. Si ni kweli? Mpaka wapi? Kwa mto. Sasa baraka zikikuja na Ngai akuhũthĩre we. Haleluya. Ili maisha yako ibadilike, jamii yako ibadilike, kwenye nyumbani, ndugu zako, dada zako, wazazi wako. Haleluya. Maana zikiingia zimeingia. Wangapi wako tayari Mungu awatumie? Na no kinya ũkoa ikinya rĩa mahoya na gwathĩka. No kinya woe kĩ? Ikinya. Lazima uchukue hatua. Useme tu mimi nangojea ukaage tu hapa. Mbura yaura ndũrenda kũhanda cikĩmere. Ũtinde ũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu yanjurĩra mũtwe ĩ, thiĩ ũhande. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ametangaza ya kwamba anakuja kutubariki. Whether watu wapende wasipende, yeye amepanga kufanya nini? Kutubariki. Wangapi wako tayari kubarikiwa? Na hizo baraka zikiingia, si ya kufanya mtu alie. Utalia kwa sababu ya kufurahi, lakini kwa sababu Mungu amekutoa ile level ulikuwa, anakuingiza ingi. Ngai no ahũthĩre mũthenya ũmwe tu. Ngai no ahũthĩre thikũ o ĩmwe. Anaweza tumia hata dakika moja, anaweza tumia hata sekendi moja. Wacha nikuulize, saizi ukiona kasimu yako kamelia ping, 500,000, utasema aje? Utafanya aje? Ninanjohitaji hata wewe ndio njokageria wamwira ngĩmegũkira na njokeria we, unaweza fanya nini? Si tunaona mpaka anainua mikono na hajaingia na haijaingia. Nitashukuru Mungu na si utarukaruka kidogo. Thank you Jesus, umenifanyia, umenitoa vile nilikuwa. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ona rĩu ona ti ũhoro ndũrengĩcia ũhoro wa gĩtenge ti kana kũrĩa itumbĩ, hiyo ni kitu kidogo.
Ona ngũkũ ingĩenda, ona ingĩenda kũgũra nyama kiro itingĩthira, tiguo? Sasa kuna level Mungu anatuingiza yenye itafanya hata wewe uanze kuuliza, no niĩ kweli, no nĩ ndageraga haha. Haleluya. No niĩ ndehumbaga nguo ihana ũũ, kabica gaka no niĩ ndahũrĩtwo. Hau niho Ngai atwerekeirie. Mwathani arogocwo. Mũciĩ ũyũ haha rĩ, ũkore nginya nĩ wakĩte mũciĩ mwega, Mwathani akumio. Ũkore nĩ ũikarĩte wega, anake arĩa matarĩ wĩra mena wĩra, arĩa marenda kũhikania nĩ ũhiki mareka, ti gũthiĩ na gũkũ nyunjurĩ, tũkamaga tũkarigwo mathire kũ na irĩtu, tukona tũtiramona ni harusi hapa, maana hata hizi tunaenda huko, tunaenda huko, tunapeleka mali na tunaiba pale utigo ili harusi fanywe nini, na wazee wanaenda wanapeleka mali na tunafanya harusi hapa. Haleluya. Sema enough is enough. Baraka zangu zimeingia. Nauga tota ina uhakika hii. Sema enough is enough. Baraka zangu zimeingia na nimezipokea. Utapokea kama umeketi kweli? Hapana, utapata kusimama. Upokee vizuri. Biblia inasema kwamba watawaletea katika miguuni yenyu na mutakula na mutashiba. Haleluya. Ni wakati wa kupanua hema zetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ni lazima tupanue, maana baraka zetu zinakuu. Na ni kila mtu ni baraka zake. Baraka za ule mzee zikiingia, za jogoo ziingie, za ule ziingie, za mama Jema ziingie. Jokire kora nyina Jemima riu arekira. Gĩcuria bagi kĩrĩa kĩa 4,000 anga ithano. Ara koko koko ũcio nĩ nyina Jemima wahĩtũka. Baraka zikiingia utakuta watu wanabadilika. Hata wale hawaendagi saluni. Huona wameingia saluni, anakuja saa nywele inakaa hivi, ingine inagongwa hivi, ingine inapelekwa hivi, ingine inapelekwa hivi. Tu fashion tutaanza kuingia. Kwa sababu gani? Ngai angĩrathima mũndũ ndatukanagia kĩe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kupokea baraka? Sema nimepokea baraka zangu. Sitazuiliwa, sitapingwa, nimepokea baraka zangu. Inua mikono, sema nimepokea baraka zangu. Nimepokea baraka zangu. Hizo zote ziko angani kiroho. Nimezipokea. Nimezipokea katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi sasa. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Ai, shangwe na vigelegele. Wale wamepokea baraka wapige makofi. Washangilie Mungu. Maana ndizo hizo zinaingia. Baraka zinaingia. Tutapanua hema zetu ili tuweke baraka zetu. Haleluya. Ciana citũ nĩ igũthoma. Hawatafukuzwa. Haleluya. Hatutafungiwa nyumba. Praise the Lord. Ona arĩa matarĩ na mbegũ cia kũhanda, pokeeni mbegũ kwa jina la Yesu. Ona arĩa matarĩmĩte nĩ macereirwo, Mungu ape uwezo, pokea hizo baraka. Haleluya. Haleluya. Na wengine wameitwa hapa ni watumishi wa Mungu. Pokeeni kibali cha Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Hey. Haleluya. Haleluya. Ninasikia kuitwa ili nikamtumikia Mungu bila kuogopa. Sikia nikwambie, ni saa hizi tunahubiria hapa. Time will come. Na haiko mbali sana. Unaona tumetengeneza hema kubwa. Nĩ mũranyita ndĩroiga? Nĩ mũrekĩra handũ nĩgetha ndũkanacoke kwa ndwaririkanaga. Unaona tunaweka hema kubwa, wachungaji wamekaa pande hii. Haleluya. Praise and worship team na leaders pande gani? Na watu wote wanakaa wapi? Na vyombo na mataa zinawaka wapi? Huko, ili giza ikiingia tunaendelea. Haleluya. Haleluya. Injili itaendelea mbele. Injili inasonga mbele. Kama ni vyombo, si vyombo kidogo hizi. Hii itakuwa ya Sunday school. Praise the Lord. Praise the Lord.
School, maana watakuwa kama 3,000 Sunday school. Praise the Lord. Hallelujah. Lazima tupanue hema zetu, maana baraka zinaingia, maana baraka zinaingia katika jina la Yesu. Haleluya. Nĩ ũgakora andũ maroka 8,000 mĩcemanio-inĩ itũ. Bwana Yesu asifiwe. Wanajaa huko. Mimi nawaambiaga hapa, hii ni madhabahu peke yake. Hii ni madhabahu peke yake. Kanisa hatujajenga. Kanisa ile tunajenga hapa, watu watakuwa wakijileta peke yao. Haleluya. Wanajileta peke yao kuona tu vile kunafanywa, ile mjengo imejengwa pale. Haleluya. Praise the Lord. Kusonga tunasonga, hatutazuiliwa, hatutapigwa. Jehova anatawala. Ngai wa matu-inĩ nĩareka manene. Maisha yetu haitakuwa the same again, maana Jehova ametengeneza kutuinua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuinue mikono tumwabudu Bwana.